Huko Likoni, kaunti ya Mombasa, baada ya ukuta kuanguka kutokana na mvua inayoendelea mjini Mombasa kwa siku 4 zilizopita. Wawili hao wamepoteza maisha kutokana na majeraha waliyopata katika tukio hilo la asubuhi, na mwingine amelazwa hospitalini akiwa katika hali mbaya baada ya kukwama ndani ya pango waliokuwa wakiishi kando ya bahari ya Hindi karibu na Mama Ngina Waterfront. Kulingana na Abdullahi Athman Kombo, ndugu wa mmoja wa waathiriwa, ameweza kusema kwamba alikuwa amemtembelea ndugu yake Abdalla Mwamboza kumjulia hali wakati aliona jiwe kubwa likianguka juu walipokuwa wamelala katika mojawapo ya mapango.
Kwa majina naitwa Abdalla Athmani Kombo, mimi ni mkaaji wa Likoni na hapa nimerauka kwa ajili ya ndugu yangu. Wakati nimekuja nikiwa nakimbilia kufungua kazi, nikaona kuna ndugu yangu analala pale chini, kwanza niende nimuone before niende kwa kazi. So wakati nimeenda kumwamsha, immediately nikifika hapo nikaona jiwe linaanguka kutoka juu. Jiwe likaanguka likamfunika, alikuwa amelala na wenzake watatu pale, yani there were three, wakawa wamefunikwa na ile jiwe ambalo limetoka juu limebomoka likawafunika. So tukang'ang'ana katika harakati ya kuokoa. Okay, tukatoa mmoja, tukabahatika mmoja akawa ametoka mzima, ndugu yangu akawa amefariki na mwenzake mmoja akawa amekufa. Okay, mwenye amebahatika kupona sasa tumempeleka ako Makadara, na wawili ndio umeona venye wamepelekwa.
Al Shifaa Radio.